Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 9. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Sehemu ya 8 ambapo tulipoishia tulimuona Bwana Wavuti akiwa ametoka huko ambapo alipokuwa, moja kwa moja akaja na kukuta mlango ukiwa umefungwa. Akaanza kupiga na nyundo ule mlango ili uweze kufunguka. Lakini alivyopiga mlango nyundo mara ya kwanza, alimshtua yule mtoto ambaye aliyekuwa amekaa akichezea mashuka kule ndani chumbani, na hatimaye yule mtoto akaanza kulia. Hapo ndipo tulipoona Zanura aliweza kushtuka, na hatimaye Wavuti alivyopiga tena mlango mara ya pili, moja kwa moja Zanura alitokea chumbani na kukimbia moja kwa moja mpaka sebleni, na hatimaye akaufungua mlango. Akakutana na mume wake Wavuti akiwa ametoka alikotoka huko maeneo ya dukani alipokuwa amelala baada ya kushtuliwa na Doris. Akaiweka nyundo yake pale mezani ambapo meza hiyo ipo sebleni pale. Moja kwa moja akamshika mkono mke wake na kumpeleka moja kwa moja mpaka chumbani. Baada ya kufika kule chumbani akafunga mlango kwa hasira akiwa anamwambia kwamba anataka aone je, humo ndani kijana yupo au hayupo, kutokana na ule wivu ambao uliokuwa ukimtesa kwa muda mrefu. Na tuliona moja kwa moja aliamua kufunga mlango na kuanza kumwambia mke wake kwamba humu ndani huyu kijana umemleta kufanya nini? Ndipo mke wake Zanura huyu akamwambia kwamba mme wangu, kama ikiwezekana, hebu jaribu kwanza kusachi, na ukimkuta kama kijana yupo basi unaruhusiwa kuniua. Hapo ndipo ambapo alipojaribu kukagua nyumba nzima na hatimaye hakuweza kupata chochote. Baada ya hapo alisimama ghafla na hatimaye akamvuta mke wake Zanura ambaye aliyekuwa amekaa. Zanura akasimama kwa kasi huku akiwa amehamaki kama ataweza kupigwa au anaweza kuuliwa, chochote kile kitakachomkuta akawa amejiandaa kuweza kukipokea. Lakini tuliona moja kwa moja Bwana Wavuti alimshika Zanura moja kwa moja na kumkumbatia kumbato ambalo ni zuri kabisa. Moja kwa moja Zanura aliishiwa nguvu moja kwa moja na kwenda mpaka chini, akaanguka chini chali, na hatimaye baada ya kuanguka chali akaanza kulia hapo hapo akiwa ameanguka chali chini hapo. Na pia tukaona Bwana Wavuti akatoka nje ya chumba moja kwa moja kaenda mpaka sebleni akachukua nyundo yake moja kwa moja akatoka nje, akaacha amefunga mlango kwa nje na akaondoka moja kwa moja na nyundo yake. Sasa karibu sehemu hii ya 9 ili tuendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Moja kwa moja Zanura aliamua kutoka hapo chini akaamka huku akiwa anaendelea kulia, na akambeba mtoto wake akiwa na lengo la kwamba anataka atoke nje. Lakini moja kwa moja alifungua mlango wa chumba ambao uliokuwa umeegeshwa na hatimaye akatoka.
Alifanikiwa kutoka, lakini baada ya kutoka kwenda pale sebleni akakuta ule mlango ambao ni wa kutokea nje kabisa umefungwa kabisa kwa nje. Hapo ndipo aliporudi kukaa kwenye kochi na hatimaye akatulia. Hakutaka kuzungumza chochote kile kwa sababu alijua moja kwa moja inawezekana mme wake ameamua kumfungia na hatimaye atakuwa huenda amemfuata yule kijana, kwa sababu ameenda na hasira, ingawa ameacha amembusu busu ambalo lililofanya ajione kwamba tayari anapendwa, na kumbato lile ambalo lilikuwa linaonyesha kabisa kwamba amegundua kwamba mke wake anamrescue au anamkinga kwa vitu vingi sana, anajaribu kumuokoa, lakini akawa kama vile yeye haelewi. Lakini sasa ameacha amemfungia na hatimaye Wavuti akatokomea. Alikaa na kuendelea kulia. Bwana Wavuti moja kwa moja aliondoka mpaka kwa mzee Baruzuye alipopanga. Baada ya kwenda kufika pale akakuta mlango umefungwa, na hatimaye ndipo alipogeuza moja kwa moja na kuanza kurudi kwa spidi. Hapo hapo ndipo jirani yake na Baruzuye, sehemu pale ambapo alipopanga, mpangaji mmoja ambaye aliyekuwa anaitwa Kijangwa akawa ametokea, na hatimaye moja kwa moja akaanza kumuuliza huku akisema, "Uyo Wavuti, Wavuti, mbona unakaa unakimbia kimbia vipi? Au umepagawa? Utuambie ili na sisi tuweze kujua. Inawezekana ukawa umepagawa. Yaani unakimbia na nyundo mara hapa na pale, mara unaenda unaangalia milango ya watu imefungwa, unarudi kwa spidi. Mbona hatukuelewi?" Wavuti akazungumza huku akisema, "Tafadhali ninaomba uniache tena na kuomba uniache Bwana Kijangwa, naomba uniache kwa sababu wewe haujui yale ambayo mimi nayoyapitia. Tafadhali ninakuomba uniache kabisa, na wala hata mimi sitaki kabisa kuzungumza na wewe. Mimi nina hasira kali. Nina hasira kali kwa sababu mimi nimetokea kumchukia sana yule kijana Kajembe Boy. Amenilisha hasara kwenye duka langu. Leo hii wewe unazungumza, utaniambia nini mpaka mimi niweze kukuelewa? Hapa hakieleweki kitu hapa." Bwana Kijangwa akazungumza akasema, "Ndugu yangu, hebu shusha kwanza hasira. Kwani hata kama amekuudhi au labda huenda alichomoa vitu akaenda kuuza, au kama pesa alikuwa na ficha, umejaribu kuzungumza na babu yake ukaona ni kitu gani ambacho kinaendelea?" Bwana Wavuti akazungumza akasema, "Hivi nizungumze naye mara ngapi? Nimezungumza naye na hatimaye alinikimbiza. Kwa hiyo mimi najua tu, kwa vile nimeamka nikamkuta Kajembe Boy pale kwangu hayupo, moja kwa moja angekuwa nyumbani kwao. Lakini kwa nini nimekuja sijamuona? Wameelekea wapi hawa? Bwana Kijangwa, naomba uniambie ni wapi walipoelekea hawa watu." Bwana Kijangwa akazungumza akasema, "Sikiliza, hawa wameondoka moja kwa moja na kuelekea zao shamba. Kwa hiyo kama endapo unaweza kwenda basi kawafuate, lakini watakuwa wameelekea shamba. Maana mimi nilikuwa sipo, lakini nimekutana nao njiani wakiwa na majembe. Kuna sehemu ambapo mzee Baruzuye amepata kibarua, kwa hiyo wameenda huko." Bwana Wavuti akaanza kushangaa huku akizungumza, Unataka kuniambia kwamba yule kijana ameamua Kuingia kwenye kilimo kiasi kwamba ameshaona huku kwenye duka ameharibu. Ameingia kwenye kilimo sasa. Lakini ipo siku nitakapomuona, halali yangu halali yake, kama endapo hata nirudishia gharama zote na hasara zote ambazo nilizozipata juu ya lile duka, atafakari, awaze kwamba amenikwaza na hatimaye ipo siku yangu au siku yake, yaani nikimpata ama zangu ama zake, nani atakaye kufa? Hapo ndipo tutakapojua ni nani ambaye atakayeweza kutoweka katika dunia hii. Siwezi mimi nikakubali kijana mdogo kama yule anilishe hasara kwenye duka langu. Mi sio mjinga. Kama alikuwa hataki kuajiriwa ni bora ngesema, kwa sababu ilikuwa sio lazima mimi niweze kumpata huyo eti kisa ni mtoto wa jirani. Si ningeenda hata kutafuta hata wengine. Kwa nini alikubali mimi nikamwajiri na hatimaye akaanza kunifanyia upumbavu kama huu? Hivi kwanza yeye anajiamini nini hasa? Sasa ninasema hivi, Kijangwa, naomba umwambie mzee Baruzuye kama hawezi kufungua mlango mimi nikaingia nikakagua humo ndani kwamba kuna kitu gani, itakuwa ni ngumu sana juu yake. Mzee Kijangwa akazungumza akasema, sikiliza bwana Wavuti, mimi sina uwezo wowote ule wa kuweza kumwambia, kwa sababu nitakapomwambia nitakuwa nimekuharibia. Unaweza hata usimpate kabisa, usikamate hivyo vitu, kwa sababu mtu unapomwandaa kuna sehemu ambapo anaweza katoka kaenda kuvificha hivyo vitu. Inatakiwa uje ghafla. Unasikia kijana? Sio kwamba eti mimi nimtonye, nikimtonya anaweza kuhamisha. Kama kuna vitu humo ndani anaweza kuvihamisha na kuvipeleka sehemu nyingine. Na kama ni fedha ambazo huyo kijana anazo, labda huenda alikuwa anaiba fedha na haibi vitu vya mle ndani, ungeweza kuona, wasingeweza kuenda moja kwa moja na kuanza kutafuta vibarua ili waweze kulima wapate chochote kitu. Hapana, huyo kijana atakuwa hajachukua pesa, huyo kijana amechukua vitu. Mimi ndo ninavyohisi, na inawezekana moja kwa moja amevitunza na hataki kuvitoa. Sasa hapo kidogo itakuwa shida. Itakuwa shida namna gani? Shida itakayokuja kujitokeza ni kitu kimoja, kuvitoa ndani ili aweze kwenda kuviuza. Na kwanza mimi huwa nashangaa majirani walikuwepo wapi mpaka naamua kuchukua vitu anapeleka ndani, na hatimaye hawakuweza hata kumgundua, kwani hawajui kwamba ameajiriwa na nani? Wavuti, kwa nini hawa majirani hawakuweza kusema chochote kitu? Wewe unahisi kuna nini hapa? Siwezi nikamwambia kijana, mimi niko tayari, niko pamoja na wewe ili tufanye upelelezi. Kama inawezekana kuvipata hivyo vitu viweze kupatikana na hatimaye urudishe dukani, kama ni kumwajiri mwingine uajiri. Haya mambo sio mazuri kusema eti kwamba eti tumtaarifu. Sasa tukimtaarifu hapo tutapata nini? Tutakuwa tumeharibu. Umesikia ndugu yangu? Bwana Wavuti akazungumza akasema, ila sikutegemea kabisa Kijangwa kama endapo ungekuwa na akili hiyo. Ah, jamaa una akili. Yaani mpaka ninajikuta na hasira zimeanza kuniishia kabisa. Unajua nilikuwa nimepagawa, nilikuwa yani sina uhakika kama endapo ningepata mtu ambaye tunaweza moja kwa moja tukaungana tukawa kitu kimoja na hatimaye tukafanya jambo letu na likatimia. I say, na nikivirudisha, yani vikionekana tu. Ah, ndugu yangu, yani una mkwanja mrefu kutoka kwangu I say. Utakuwa umenisaidia sana. Bwana Kijangwa akazungumza akasema, ah, hilo hapo usijali. Ili hapa ni janga kama la kwetu sote, kwa sababu pale nilikuwa nakuja nanunua mafuta, nilikuwa nakuja nanunua sukari, nanunua sabuni. Kwa hiyo hakuna tatizo la aina yeyote. Usijali. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Bwana Kijangwa aliamua moja kwa moja kumpeleka Wavuti kwake ili waweze kuyazungumza mengi zaidi ya kuhusiana na kuweza kushirikiana ili waweze kuvipata hivyo vitu, kama Kajembe Boy alikuwa anaiba vitu dukani anapeleka kwa babu yake. Wakiwa wanaendelea kusuka mpango, huku Doris moja kwa moja alikuja mpaka kwa bwana Wavuti. Baada ya kufika kwa bwana Wavuti akakuta mlango umefungwa, na hatimaye kuja kusikilizia vizuri akasikia kama vile kuna mtoto ambaye yuko ndani. Sasa hapo ndipo alipoanza kuwaza huku akisema, inamaanisha kwamba humu ndani kuna mtu. Haya mambo yakoje? Hebu ngoja kwanza nijaribu kugonga mlango nisikie. Nasikia kama vile kuna katoto humu ndani kanacheza. Yule mtoto alikuwa ni Filomena na alikuwa akichezea mgongoni mwa mama yake. Mama yake ametulia tu hapo, hana namna ya kufanya, hakuna ujanja, kafungiwa nje. Baada ya kutazama mlango, Doris alikuta mlango hauna kufuli, lakini umefungiwa kwa nje. Hapo ndipo ambapo aliamua kuchomoa lile chomeko ambayo iliyokuwa imechomekwa pale moja kwa moja na kufungua mlango. Baada ya kufungua mlango, alistaajabu kuona rafiki yake Zanura amekaa. Hapo ndipo alipoanza kumhoji huku akisema, shoga yangu, inakuwaje mpaka nani kwanza ambaye atakuwa amekufungia humu ndani? Sikiliza rafiki yangu Doris, huyu huyu shemeji yako nimejaribu kumzuia kwa kila hali, lakini hakuweza kunielewa. Yaani nimejaribu kufanya kila mbinu. Unamjua yule kijana yule Kajembe Boy aliyokuwa anafanya kazi dukani kwangu yule, kwenye duka la mme wangu yule? Namfahamu vizuri sana shoga. Basi huyo huyo ndiye ambaye kidogo walipishana kutokana na kwamba kila anavyoenda kuhesabu mapato dukani anakuta yamepungua. Sasa hapo ndipo ambapo walipoamua kufanya jambo moja. Eta namsaka kwa nyundo, anataka kumpiga. Mimi nikajaribu kuingilia kati kwa sababu unamjua Mama Mshewa? Mama Mshewa mimi namfahamu tena, ni rafiki yangu mkubwa. Ehe, Mama Mshewa huyo huyo aliniambia kwamba mzee Baruzuye ni mchawi, lakini eti cha kuja kushangaa, mimi najaribu kumwambia mme wangu hataki kabisa kunielewa. O shemeji, na maana amepagawa, mbona anaanza kufanya vitu kama hivyo? Afu najua nimemkuta kabisa asubuhi alikuwa amekaa pale dukani, tena amepiga kabisa na usingizi, alafu pembeni yake alikuwa na nyundo. Sasa pale mimi nikakaa chini nikatafakari, hii nyundo ya nini? Nilivyomwamsha akaanza kuniambia eti shoga alikuwa anataka kukuua wewe. Sasa nilivyoona hivyo ikabidi nikimbie. Na mpaka sasa shoga sijui hata kama kinikuta itakuwaje. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya 9 ya Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona Bwana Wavuti ameacha amemfungia mlango Zanura kwa nje, hatimaye yeye akatokomea. Kumbe alikuwa ameenda kumsaka kijana kule alipo kwa babu yake Mzee Baruzuye, na baada ya kufika kwa Mzee Baruzuye akakuta mlango umefungwa na watu hawapo. Moja kwa moja ndipo alipokuwa anarudi kwa hasira akiwa anazungusha zungusha nyundo yake, lakini moja kwa moja akakutana na Bwana Kijangwa ambaye ni mpangaji wa hiyo nyumba ambayo amepanga mzee Baruzuye. Hapo ndipo walipoanza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakaenda kumkamata yule kijana au kumwambia yule mzee ili aweze kuvitoa hivyo vitu, maanake wamfate ghafla bila hata kumpa taarifa. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata moja kwa moja kwenye YouTube ambapo unatakiwa kusubscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uweze kupata makala mbalimbali za kuelimisha jamii moja kwa moja na simulizi mbalimbali ambazo zinaendelea. Tukutane sehemu ya 10 ya simulizi hii iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao. Nikuage niseme kwa simulizi hii, kwa sehemu hii ya 9 tumeishia hapa. Tukutane tena sehemu ya 10. Nikuage niseme alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.